Jumapili katika maombi na maombezi pale Mbutu, kulikuwa kuna namna mambo yalitokea pale, na kuna mtu mmoja alikuwa na kitambaa fulani. Nilipokuwa natoka nikamwambia hicho kitambaa ni nini? Wale aliyeshika wale watendakazi wakawa hawajaelewa kinachoendelea, lakini mwishoni tulipata ujumbe wa kusisitiza sana kutoka kwa yule ndugu mwenye kile kitambaa kwamba tukichome kile kitambaa. Na tulivyokuwa tukichoma kile kitambaa, hilo zoezi alikuwa analiongoza shuhudia Shemasi, akachoma kile kitambaa pale, na kuna maajabu fulani yalikuwa yanatokea kwenye kile kitambaa, lakini baadaye tulielewa kinachoma kitambaa, lakini ilikuwa linatoka kitambaa kinatoka, yani ni kitambaa lakini kinatoa dude fulani kama linavutika. Ndio baadaye tukaja kujua kwamba kile kilikuwa sio kitambaa. Nadhani wale mliosikiza ule ushuhuda mmeelewa ninachokiongea. Wangapi mmesikiza ule ushuhuda? Amen. Sasa kati ya mambo mengi ambayo alikuwa akiongea na mengine umeyasikiliza, mimi nilikuwa na shangaa. Shangaa yangu ni moja tu. Nilikuwa namshangaa Mungu ya kwamba hajawahi kutuficha kitu. Kwa sababu yote yale ambayo yule kijana alikuwa akiongea, 100% tumeshawahi yafundisha katika ibada zetu za hapa HVC. Katika mafundisho, kama unahifadhi diary vizuri, unaweza kuanza kupekua diary yako ukakutana na kila kitu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kwa muda mwingi nilikuwa nikishangaa kwa staili hiyo, lakini baadaye tena nikaja kwanza kuumia. Je, watu wangu wanaelewa? Roho Bwana akaniambia usiwe na wasiwasi. Ukiona wanakusikiliza hivi wanaelewa sana, ila kwenda kufanyia kazi ndio changamoto. Lakini kuna kitu muhimu sana ambacho nimekuwa nikikiongea, lakini na incident ile ya kile kitambaa na yenyewe inanipa sisitizo la Roho Mtakatifu kulifundisha hili jambo tena. Na ninataka tu uandike kichwa cha somo la leo, ubora wa mwamini. Quality of the believer. Quality of the believer. Ubora wa mwamini. Jambo hili la ubora wa mwamini kuanzia mwanzo wa Biblia, kwenye kitabu cha Mwanzo, moja kati ya stori za mwanzo katika Biblia zilikuwa zikianza kueleza namna Mungu anavyoangalia ubora wa mtu, sio jina la mtu, ubora wa mtu. Na ndio maana unapoanza kitabu cha kwanza kabisa kinaitwa Mwanzo, ukija sura ya 4 tu, maana sura ya kwanza zile uumbaji na mambo mengine, sura ya 4 anapoanza kuongea Mungu nje ya wale watu wawili wanaoitwa Kaini na Abel, nje ya wale watu wawili wanaofuatia ni Kaini na Abel, wale watu wawili kwa maana ya Adam na Hawa, nje ya wale Adam na Hawa wanaofuatia ni Kaini na Abel. Na story ya Kaini na Abel inaongelewa kwa habari ya ubora wa mtu unaobebwa na ubora wa sadaka. Ukisoma pale utakutana tu na hiyo story, utakupa utaenda kusoma kwa sababu wengi tunaijua. Pale ambapo Kaini na Abel wote walikuja kanisani kama hivi tulivyo leo. Mmoja akaenda na dhabihu iliyo bora, mwingine akaenda na dhabihu iliyo dhaifu. Mungu akaipokea dhabihu iliyo bora na ikampa ubora aliyeitoa. Mungu akaikataa dhabihu iliyo dhaifu na akamkataa aliyetoa. Ndio stori ya mwanzo katika Biblia, ukiachana na wale wawili ambao ni Adam na Hawa. Ubora, kitu ambacho Mungu ameendelea kukisisitiza kwa habari ya ubora hata alipotangaza baraka. Hakuna mahali Mungu alizitangaza baraka kabla ya kuwaelekeza watu ubora utakaowafanya wazipate zile baraka. Ukisoma maandiko utagundua ya kwamba hakuna mahali Mungu anaachilia baraka kwa yeyote. Mungu amekuwa ni Mungu wa kuangalia ubora wa mtu ndio uambatane na sadaka. Na hayo yote tunayoongea pale ambapo tunayaangalia maandiko kiundani, achana na hii ambayo mtu anasema tu na kumuongelea Mungu pasipo kumjua kwa neno lake. Hasa Mungu ni wa wote, Mungu ni wa wote. Mungu sio kwa namna hiyo. Mungu hayupo namna hiyo. Kwa sababu ukiongea hivyo ni dhahiri unaweza kudhani ya kwamba Mungu ni wa kila mtu, hata mtu ambaye hana ubora. Si kweli. Mungu anaongelea ubora wa mtu kuanzia Agano la Kale hadi Agano Jipya. Na ndio maana kabla hajazitangaza baraka alitangaza ubora wa mtu atakayeweza kuzibeba hizo baraka. Maana yake nini? Mungu kama hauna ubora ule hawezi pokea baraka zile. Ninaomba mnivumilie. Kwa nini mnivumilie? Kwa sababu sehemu nyingi kama hizi za makanisa wengi huwa wanapenda kusema mmebarikiwa kwa jina la Yesu, mmeinuliwa kwa jina la Yesu, mmefanya kwa jina watu, amen, amen, amen. Lakini that is a lies. Hizo ni madanganyo ya kawaida kabisa. Kwa kithiolojia tunasema that is heresy, ni uongo. Si kweli kama kwamba Mungu anagawa baraka kwa kila mtu. Mungu tunaona mazungumzo yake ya baraka yamejaa ubora. Ukifungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Mungu amezitangaza baraka. Lakini tuangalie kabla ya baraka Mungu anaongelea ubora. Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Naomba usome kuanzia mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza inasema, itakuwa utaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Anasema hivi, angalia, anaongelea ubora. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Ni ubora huo. Ni nini? Ni ubora.
bora
Endelea.
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagiziayo leo,
Kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ni ubora huo. Aina ya pili ya ubora anaoongelea. Ndipo.
ndipo Bwana Mungu wako atapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Asante, naomba utaendelea. Ameanza ndipo utakapotukuzwa, ama ametoa conditional.
Condition.
Huwa anasemaga hivi, unakumbuka darasa la 3 si la 5 si la ngapi, kuna zile conditional tense. Conditional Tenses, mnazikumbuka? Sentence, eh?
Yes.
Ni conditional sentences, ndivyo?
Yes.
Mnazikumbuka? Zina would, will you need, kitu kama hicho, mnakumbuka?
Yes.
Kuna conditional tatu. If I would see nini nini, I would see nini nini. Zinaitwa conditional sentence. Anasema kama utafanya hivi, halafu baadaye anakuambia kinyume chake, kama usipofanya hivi. Sasa unaposoma maandiko lazima uelewe lugha, misisitizo. Na hapa ndipo ambapo wasoma Biblia wengi wanapata shida. Wanashindwa kuelewa mood ya Mungu anapoongea. Anaposema nawe mpende Bwana Mungu wako, kuna ombi pale, kuna uchaguzi pale.
Hapana.
Lazima ujue lugha ili uende sawa sawa. Ni lazima ujue lugha, ujue zile marks. Hapa ni comma, hapa ni question mark, hapa ni punctuation mark, hapa si nini, ujue lugha. Hii ni ile conditional sentence hii hapa ya kwanza. Anasema itakuwa, maana yake isipokuwa baraka hazikuhusu. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Hapo ndipo ambapo tunakuja kuona ubora wa mwamini. Kitu ambacho najua kwenye sentensi nyingi sana kwenye maombi yetu tumefika tunapiki tu, tunapiki tu, tunapiki tu, tunapiki tu. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Anaishia pale kwa sababu anajua mbele pana mbana ubora. Anasema hii ni ahadi ya watumishi wangu, asema Bwana. Maana yake kama sio mtumishi haikuhusu, haikuhusu. Lakini unakuta mtu amefunga kabisa tatu kavu, anamdai Mungu silaha isifanyike juu yake. Anadhani tatu kavu zinaweza zikamconvince Mungu kwenda kinyume na neno lake. Si kweli. Mungu hapindishi neno lake. Kama unataka tatu kavu, funga ukiwa unajua unafunga kwa sababu gani, unasimamia mistari gani, hiyo mistari ni ya kwako ama sio ya kwako. Kama wewe sio mtumishi, usisimamie mistari ya kitumishi ukafunga ukadhani Mungu ataigeuza mistari kwa sababu umefunga. Si kweli. Si kweli. Quality, ubora wa mwamini. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Ile bidii ni adjective, ni sifa. Maana yake nini? Unaweza ukaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kawaida kawaida, pia baraka hazikufanyi nini? Hazikuhusu. Unaweza ukawa unazisikia baraka, sauti ya Mungu kwa kuzimazima moto tu, haikuhusu. Anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, upate kuangalia kuyatenda yote uliyosikia, ndipo. Endelea.
Ndipo Bwana Mungu wako atapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Ndiyo.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Angalia, anaendelea kusisitiza ubora. Baraka hizi zitakupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako.
Endelea.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako,
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Oho! Ndio urithi huo. Urithi huo utabarikiwa nini?
uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Endelea. Ehe. Ndio. Ndio.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Ndiyo.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo.
Yaani niingiapo na nifanyaje? Na nitokapo.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ha, rudia.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Rudia tena kanisa zima.
Watakutokea kwa njia moja,
Watakutokea kwa njia moja.
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Woo! Watatoka kwa njia, wataingia kwa njia moja, lakini maandiko yanasema watatoka mbele yako kwa njia ngapi? Unaelewa maana yake hiyo? Watu saba njooni haraka haraka. Watu saba kimbia. Watu saba. Watu saba. Sawa eh? Njoo. Mko wangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6 na mimi wa saba. Sawa eh? Tunaenda sehemu. Ongoza huko bwana. Mlelo. Bwana unajua yule lazima tumpige yule. Tunamfuata mtumishi wa Mungu. Yaani yule sikia, we nyosha mstari. Tutampiga yule. Tutamtandika. Sema Mlelo, yule tutampiga leo leo. Tutampiga. Tunamfuata nani? Tunampiga. Tuko watu wangapi? Tunaingia kwa njia ngapi? Kwa sababu ni kwa raha tu, mmoja anafanya nini? Anaongoza. Sawa sawa. Haya, tumefika kule, tumekutana na bomu, kila mmoja anakimbia. Njia ngapi?
Saba.
Umeelewa eh?
Amen.
Wataenda wamejiachia, wakadhani ni dhaifu. Wataondoka mbele kwa njia ngapi? Ndio njia saba hizo, msishangae. Hasa pata picha, wanaoenda hivyo ni wachawi, wanasema tukafanya nini? Tukamloge. Wanafika pale, kila mmoja anaondoka na njia yake. Wanashindwa hata namna ya kurudi. Wamepotea njia. Njia saba. Unaingia njia moja, unatoka njia ngapi?
Saba.
Saba. Umeelewa mfano eh? Najua hutasahau kabisa huo mfano tena. Ukisoma hapo utaikumbuka ibada hii. Haleluya. Ndio utajua. Lakini bado Mungu anaendelea kusisitiza ya kwamba neno hilo ni tamu sana masikioni pa kila mtu, lakini halimuhusu kila mtu. Neno hilo ni tamu masikioni pa kila muamini, lakini halimuhusu kila. Yes. Wataingia kwa njia moja, watatoka kwa njia saba.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
Ay, twende taratibu. Jamani, najua hamna haraka. Mwenye haraka niambie. Anasemaje?
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako.
Aha. Asante sana. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunaipitia watu wa rohoni ni baraka kutujilia kufika ghalani. Sawa sawa, baraka kutujilia mpaka kufika wapi? Na ndio maana unaweza kukuta kuna watu wengine hela wanazipata lakini benki hawana mia. Kwa hela zinafika lakini haziendi wapi? Ghalani. Baraka wengine haziwaendei kabisa. Wengine zinawaendea lakini zinaunga ghalani. Unaposoma Biblia, soma kwa ufahamu neno kwa neno. Biblia ndio kitabu pekee ambacho hakijawahi andika neno lisilo na maana. Kila neno lina maana, kila neno lina uzito wake. Na ndio maana siku moja kuna ibada moja nilifundisha watu mpaka wakashangaa. Nikipata tena huo ufunuo hapa nitakuja kufundisha yale majina, huyu akamzaa huyu, huyu wangapi walikuwepo ile ibada? Unakumbuka eh? Very powerful. Lakini ukipita kule kwenye majina unasema haya ni majina ya ukoo tu. Na unakuta alivyokuwa magumu, si Metusela akafanya si Metu nini, Alishakieli si akafanya, unasema jamani. Lakini kila kitu katika Biblia kimebeba maana yake. Anakuambia hivi, fedha zitaamriwa, baraka zitaamriwa zikujilie. Haya, naomba nikuulize, Wote hapa tumetoka kuzitafuta baraka, sio hizi zilizosemwa hapa. Tukiuliza wewe umetokea kazini, ameenda kazini, kwa baraka hazijamjilia yeye, ameenda kuzifanya nini? Sitaki niingie hapo sana, nisije nikashindwa kutoka. Ukimuuliza kila mmoja hapa ametoka wapi? Kazini. Umetoka wapi? Umetoka sio kwenye nini? Biashara. Umetoka wapi? Okay. Yamkini umeenda kwenye kazi, ulivyokuwa kazini baraka ikakujilia, inawezekana. Lakini wapo wale wengine ambao ameenda kazini anasubiria mshahara. Sawa sawa, eh? Yaani kwa lugha nyingine ameenda kutumika. Sawa sawa, eh? Halafu baadaye alipwe utumishi wake. Jana nilikuwa nafundisha pale Mbutu nikasema hivi, baraka ambazo Mungu anaziongelea watu wanadhani ni zile za kazi. Na nikajaribu kuwaambia tena wafanyakazi, nyinyi mnaofanya makazini, nina muda na ninyi, lazima tukae kikao cha dharura tufundishane. Kwa sababu kuna nafasi mnaweza mkawa hamuoni fedha nyingine, mnaona mshahara tu. Imani yenu, yani uhakika wenu wa mambo yatarajiwayo uko kwenye mshahara. Kwa ni ngumu sana kuona fedha nyingine upande mwingine. Lakini tutakapokaa kikao cha dharura, nitakuacha uendelee kazini, lakini ipo siku utakuja kuacha kazi mwenyewe. Utakapoona unasubiria mshahara wa milioni 2 kutumika kwa mwezi, na wakati mwezi huo kwako umekuingizia milioni 20. Ukipiga miezi mitatu unaacha kazi. Ukipiga mahesabu baraka nyingine zilizoamriwa zikujilie ni milioni 60. Lakini katika hiyo milioni 60 imeingia kwa miezi mitatu. Na wewe mshahara miezi mitatu ni milioni 6. 60 kwa 6, na muda wako unaokaa pale, sawa sawa, na muda wako unaokaa pale, ule muda je, na nauli. Lakini sijasema ukaache kazi, ila utaacha tu. Tukielewana lugha, utaacha tu. Ukishaona zinaingia tutaacha tu. Ni mimi tu niliachaga kazi hata kabla zijaingia. Niliudhiwa, mtu amenituma kalete faili juu, nikamwambia wewe siendi. Sasa kumbe kule inabidi ukituma uende. Nilivyotuma, nilivyopanda kwenye lift, nilivyoshuka piu kwenye gari moto, hawakuniona tena. Sasa, yule yuko wapi jamani? Nikamwambia sikia, hayupo. Siwezi kutumwa tumwa, hayupo. Alafu yani amenituma mtu wa nani? Na ananitaja lile jina la ubatizo. Kalete faili juu kule gorofa sio namba 21. Ile gorofa la Benjamin Mkapa pale. Kalete. Nimepanda kwenye lift kaza hivi mimi ndio wa huku. Alafu nikajiuliza kama yule mwana mpotevu. Nilijiuliza kwa sababu kipindi hicho nina makampuni mawili yote nawalipa mshahara watu zaidi ya 21. Watu 21 na mimi eti nimeenda kuajiriwa. Alafu mwisho wa mwezi nawalipa watu 21. Nilipopanda juu nikajiuliza ninatafuta nini huku? Alafu nikauliza maswali, nimelogwa? Kwani huku mimi si nilikuwa nimekuja kwenye field si ishaisha, ninatafuta nini huku? Niliposhuka kwenye gari, huyo itatokea tu hata kwako pale ambapo baraka zitaamliwa, zitakujilia, zitapitiliza kwenye gala. Zikishapitiliza kwenye gala kama alivyosoma hapa, maana yake ni nini? Ndipo utakapopima mbivu na mbichi. Kwa sababu baraka hizi anasema, na baraka hizo utakapokuwa na ubora wa mwamini, baraka hizo zitakujilia, sio wewe utaenda kuzitafuta, zitakujilia. Yaani utakaa namna hii halafu watu wanakuja, utakaa namna hii wateja wanakuja, utakaa namna hii biashara, yaani utakaa namna hii kila kitu. Unakaa kwenye kazi yako namna hii, unakuta Sijui mnatakaga safari, sijui zinakuja. Yaani unashangaa kila kitu, order zinakuja, tenda zinakuja. Na hela yote ikija haiishi mkononi, inapitiliza kwenye gala, mahali ambapo Lucifer huwa anakaaga mwenyewe namna hii, ameweka mguu namna hii kwenye gala. Na ndio maana mtu anakuja ama mimi hela kama hela kupata ninapata. Mnaga hizo story hamjasikia? Kama hela kupata ninapata. Ukishaona sentence ya mtu anasema yani mimi kama hela kupata ninapata, ujue alipata hana hata mia. Ndio anaanzaga story, yani kama kupata hela baba, yani kama hela napata, ujue anayoongelea haipo. Nini maana yake? Huyu mtu kuna kitu cha kiroho kinatakiwa kifanyike, na ndio changamoto kubwa wapendwa, watu hawashtuki maisha yao. Nilikuwa nawaambia pale Mbutu leo, nauliza nyinyi mna mafriji nyinyi? Mna mafriji nyinyi? Sio mpaka mnapika ugali, mnabidi mmalize mvimbiwe wote nyumba nzima ili msitupe chakula. Mna mafriji nyinyi? Mnayo hamna? Yaani angalia hivi sura zao tunajua huyu hana, huyu friji hana. Yaani angalia tu kwa uso hivi. Nikaambia, nikawa najaribu kuwaeleza kwa safari hii sasa hivi nilichoamua sasa hivi, yani utangolewa mahali ulipo kwa moto, utangolewa kwa kibabe. Yani utangolewa. Nimeongea na wale jamaa, na hapa sasa nikitoka naenda tena kwa wiki hii niko kule kwao, nakaa pale kanisani na kesha pale. Niko nao wale jamaa mpaka mafriji wanunue. Yaani napambana nao kwa sababu gani? Haiwezekani adui awaonee HVC. Haiwezekani. Na moja ya kitu muhimu ambacho kitakufanya uweze kutembea kwenye flow ya baraka ni lazima ujue kuna ubora wa mwamini. Lazima uwe bora. Ubora wa mwamini. Sikia nikwambie, shetani hajawahi cheza na kitu kingine isipokuwa ubora. Anapambana apoteze ubora ili unapoenda kwa Mungu wako namna hii, wewe una ujasiri lakini ndani hauna ubora kwenye kiti cha enzi. Usisahau Lucifer amekaa kwenye kile kiti pale, anakijua, hajakaa kwenye cha Mungu kile, lakini alikuwa pembeni, ni kati ya wale maprotocol wa Mungu wale. Lucifer alikuwepo pale na amekaa pale kwa miaka na miaka na miaka. Anamjua Mungu kuliko tunavyomjua sisi. Anajua vinavyompendeza Mungu kuliko tunavyovijua sisi. Anajua ambavyo anavichukia Mungu kuliko tunavyojua sisi. Ni yeye alijichanganya tu, lakini anamjua Mungu, anamuelewa. Sisi tunaposema tunamjua Mungu tunayemwabudu, anamuelewa. Na ndio maana unapoenda kusema kanyaga, kanyaga, kanyaga shetani, huwa unajielewa. Unaweza kukanyaga hivi ukashangaa unatembea tena hivi. Huwa unaelewa, unakanyaga, una ubora wa kukanyaga. Huo ubora wa kukanyaga upo. Sio unamkanyaga shetani unatoka kwenye kanisa unaanza kuongea peke yako hadi nyumbani kwenu. Lazima uelewe. Na ndio maana Lucifer akifika kwako haogopi kuambiwa wewe ni mwana HVC. Haogopi kwamba eti wewe umeokoka. Haogopi. Umeokoka, yeah, umeokoka. Yeah, I know umeokoka. Anaangalia ubora. Umeokoka, yes. Ni bora kiasi gani? Na ndio maana wiki iliyopita tulikuwa tuna semina, na sasa tunayo semina nzuri pale Mbutu ambayo tulianza nayo hapa. Namna ya kumfanya muamini awe nani? Mkuu. Ukishakuwa mkuu, kitakachoanza kudhihirika hapo ni ubora. Kuna baraka 100% zilizoachwa kwenye Biblia. Zisome, hakuna baraka ambayo haikutangulia kuset standard. Hakuna baraka iliyoachiliwa ambayo haijasema inamuhusu nani. Na ndio maana huko kwenye Biblia hamna cha wote, kuna cha ubora. Endelea kidogo hapo kwanza tumsikilize tena.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Ehe. Ehe.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako.
Anaseti nini hapo tena? Utakaposhika, endelea.
Utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake na mataifa njia zake.
Ehe. Ndio. Na kutembea katika nini? Rudia kanisa, na kutembea katika nini? Ehe.
Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako.
Ehe. Nao watakuwa na nini? Nao watakuwa na hofu kwako. Ehe.
Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa.
Yes. Ndio. Ehe.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe.
Ndio. Ehe. Oho. Rudia wote kanisa, nao utafanya nini?
Wala hautakopa wewe.
Huo unaitwa ni ugonjwa. Ugonjwa. Na jana niliushughulikia, ni leo asubuhi nimeushughulikia pale Mbutu, na hapa lazima niushughulikie. Wote mnaodaiwa leo hapa tuko pamoja leo. Leo tupo hapa. Wote mnaodaiwa leo tupo hapa. Hata kama mnadaiwa kutoka kwenye mshahara wako, tupo pamoja. Leo lazima tuamshe. Leo lazima tuamshe hiyo. Utawekewa mikono mahali hapa, roho ya madeni kuachie, na madeni atakuvuka kama vazi. Kama unavyoendaga chumbani kwako, unafungua vifungo, unavua, unatupa kule, unafungua gauni ama ni suruali, unatupa kule, ndivyo madeni atakavyokuvuka kwa jina la Yesu. Yatakuvuka leo. Leo nimesema ni lini? Leo madeni yatakuvuka mpaka tafika kipindi HVC hakuna atakayekuwa anadaiwa. Tutakopesha na hatutakopa kamwe. Endelea.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini.
Nao utakuwa nini? Wapi? Juu tu wala haui chini.
Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya.
Anaseti nini hapo? Anaseti nini tena? Angalia, anaongea sentensi kadhaa, ana set standard na anarudia yale yale. Standard ni ile ile. Anaongea tena kidogo, anaseti tena nini? Standard. Sasa wewe uliyezoea kusoma ngonjera darasa la pili, unadhani ule ndio mstari ambao unaokuaga wa mwisho unafanana. Ile sio ngonjera sio ni nini ule. Sawa sawa. Milima haikutani, binadamu hukutana. Lakini milima haikutani, binadamu hukutana. Sio hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo. Hiyo inaitwa setting standard ya ubora wa watu wa Mungu ili waweze kuwa pateka. Pateka, wawe washirika wa kinachozungumziwa. Why anarudia mara kwa mara? Anataka kukufanya, kwa sababu sisi tunapenda kusikia mambo mazuri. Tusipokumbushwa zaidi ya mara tatu kwenye sentensi hizo, tunaweza tukadhania za kwetu. Hatukawi kufunga siku 40, tunasema ulituambia utakuwa kichwa sio mkia. Hakunaga baraka zisizo na maelekezo. Hakuna baraka zisizo na maelekezo. Rudia tena ile standard.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini.
Ehe.
Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya.
Ehe. Ehe.
Usipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia.
Ehe. Ehe. Amina. Angalia, wapendwa wengi huwa wanaishia hapo. Na mimi ili nisikukwaze nitaishia wapi? Manake huko chini kuna shughuli. Anasema usipofuata utafanyika laana, utazomewa wengi hapo. Najua wengi mtapenda. Sawa sawa.
Huko chini pana shughuli. Yaani yote hayo unayoona huku yamekaa hivi, kule kunakoelekea yamegeukia huko chini hivi. Yako hivi. Au tuguse kidogo. Gusa kidogo. Wape starter.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini,
Shughuli imeanza.
utalaaniwa na mashambani.
Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa uzao wako, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi.
Hebu taratibu, atafanyaje?
Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya.
Na kukemea?
Kukemewa.
Yes, yani atakemewa. Yaani mtu akitaka kuja kusema hivi, ngoja nimbariki huyu dada, mbingu za we, acha kimbele mbele, sawa? Rudi. Bas. Na bifanya nini? Zinakemewa baraka zisifanye nini? Kayataja hadi magonjwa hapo. Ukavu, koga zipo hapo. Zipo hapo. Kaendelea kusoma utaona shughuli yake. Utaangalia ndio utajua. Angalia. Leo hii mimi kama mchungaji nakutana na watu wengi, si ndivyo? Kila mtu anayekuja kwenye dawati anataka kumwambia Mungu afanye. Ukweli uongo? Kwa sababu ndio wengi wanavyokuja, Hata wewe yamkini ni miongoni mwa hao. Ukifika ambia Mungu fanya hiki. Asipofanya unaenda kumuuliza mchungaji, mbona Mungu hajafanya hiki? Kuna watu wengine mpaka wanakaaga hivi. Sasa na mimi roho ya kichungaji anashindwa, si nimfungukie huyu kumwambia wewe huna ubora. Kwa sababu nakuta mtu mwenyewe kanisani tia maji. Ukimwona anaingia tu pale nyatu nyatu nyatu, jue tayari leo uko kwa moto. Sasa mtu wa namna hiyo anakuja na kuanza kukubana, kwa nini Mungu hajafanya? Akidhani ya kwamba Biblia inavyosema kwa kuwa yeye ni Mungu wa rehema na neema, anadhani haangalii ubora. Hapo msikia kwamba yeye ni Mungu wa rehema na neema, anadhani Mungu haangalii nini? Ubora, kwamba ni wewe huna ubora kwa rehema na neema, pita. Na wewe huna ubora kwa rehema na neema, pita. Anadhani mambo yanaenda hivyo. Kasome Biblia vizuri. Hakuna mahali lilipobarikiwa kapu lako. Hakuna mahali kilichobarikiwa chombo chako cha kukandia unga. Hakuna mahali ulipoambiwa adui watakuja kwa njia moja watoka kwa njia saba. Hakuna mahali ulipoambiwa utakuwa kichwa wala si mkia. Hakuna baraka zilizoamriwa kwako ambazo hazina maelekezo ya wajibu unaokupa ubora kwenye kiti cha enzi. Tunapishana wapi? Sikia nikwambie, HVC ndio mahali ambapo 90% ya mafundisho yake yanamlenga mtu kuwa bora. Sawa sawa. Ukitaka kuhakikisha hiyo, nenda kasome Biblia, nani hiyo notebook yako. Kasome notebook yako. Ukisoma hiyo notebook yako mpaka unamaliza, itakusuta hiyo notebook yako kukuonyesha kwamba yamkini mambo mengi sana unayajua ambayo huyaishi. Na mengi uliandika kwa mkono wako mwenyewe kutoka kwenye ibada. Hata leo hivi hapo ukisoma Biblia yako, kichwa cha somo utakiandika ubora wa mwamini. Angalia kesho, angalia kesho kutwa, rudi kwenye daftari lako, utaona notes zako zinakuuliza, je, wewe ni bora?
Wa mwamini. Mungu hakuwahi achilia vitu pasipokuwa na ubora. Tena Mungu akasema kabisa ya kwamba je, katika nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu tu? Akasema hapana, vipo vyombo vya thamani na vipo vyombo visivyo na thamani. Kuna dhahabu, vya fedha, vya miti, vya chuma, vipo vingine vina thamani na vingine havina thamani. Anaeleza ndivyo ilivyo kwa Mungu. Wote hapa ni wa HVC, lakini thamani zetu hazifanani. Oh my God. Bad news, but it's a truth. Ni ukweli lakini sio habari njema. Kaangalie Mungu anaposema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa nani? Ayubu. Angalia anavyoelezewa Ayubu. Hasa huyo mtu alikuwa ni mtu bora kuliko watu wote wa mahali pale. Maana yake nini? Ayubu hakuwa anaishi peke yake, ila kuna wengine walikuwa bora na wengine sio bora. Kaangalia mwishoni kule, nilisema hata juzi hapa, kwa kina Elifazi Mtemani na wale wenzie, Mungu akawaambia mimi siwezi kuwasikiliza ninyi, nitawaangamiza. Mkitaka nisiwaue, mkaongee na Ayubu. Ayubu akikubali kuichukua sadaka yenu akaileta yeye kwangu, mimi nitamfurahia Ayubu, ndio itakuwa pona yenu. Mkijichanganya mlete nyinyi sadaka moja kwa moja, mtakufa na sadaka zenu, mtawaulia hapa hapa. Mungu anawaambia, anaongea kwa habari ya ubora wa mtu, kwamba Ayubu yeye anaweza kaja, na Biblia inasema wale jamaa wakachukua sadaka wakampa Ayubu, Ayubu tafadhali. Kwa hiyo inamaanisha Ayubu angegoma, angesema nyinyi mlikuwa mnanisema sana, mniache, niacheni, wangekufa. Ayubu akachukua zile sadaka akaenda akamtolea Bwana. Bwana akacheka akasema, oh Ayubu, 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 ninawaponya wale wajinga kwa ajili yako. Wakapona. Ayubu anatoka hivyo anauliza wakina Elifazi, amepokea Mungu, amepokea, amepokea. Kweli amepokea. Anasema ameshapokea, tumemalizana naye. Yuko, oh, asante. Asante sana. Asante sana Ayubu. Asante, anambia acheni ujinga, acheni ujinga. Ayubu akianza kuondoka, Ayubu unaenda wapi? Unaenda wapi Ayubu? Wanataka hata waanze kumfuata nyuma. Ayubu anakuambia ubora wa Ayubu baada ya yale majaribu. Anasema alipewa watoto wazuri mpaka hivi leo tunavyoongea. Wewe si unajiona mzuri, lakini humshindi mtoto wa Ayubu. Maana anasema huyo hao watoto wa Ayubu mpaka leo hakuna mwanamke mzuri kama watoto wa Ayubu wa baada ya kuwa amejaribiwa. Hakuna. Na hilo likukae, usije unaleta kiburi. Ukifika kwenye kioo chako jiangalie, sema mimi mzuri lakini sio kama watoto wa nani. Sijasema wewe mbaya, wewe ni mzuri. Lakini usitaki kulinganishwa na watoto wa nani? Wa Ayubu, usije ukajisikia vibaya. Maana yake nini? Ubora. Ubora wa mwamini. Sikia nikwambie. Watu wengi huwa wanadhani ya kwamba Mungu mpaka kuongea naye kwa sauti kubwa. Baba, nisamehe. Baba asante. Baba asante. Baba. Baba. Yaani vile wapendwa, zile ni mazoea. Yaani ni mazoea. Ukiwa bora mbele za Bwana, unaweza kuwa unaongea namna hii, Baba nakushukuru sana. Asante kwa kuwa umenipa neema ya kuwepo mahali hapa. Asante kwa kibali chako. Nalibariki na kuliinua jina lako. Ninakushukuru sana Mungu. Yaani hata maneno mengine hata asiposikika vizuri, Mungu anayamalizia huko huko mbinguni. Asante Roho Bwana. Hata kunena kwa lugha unanena ndani kwa ndani. Raba sante rakabo. Rama santa rama. Raba garana rama. Asante. Sasa. Mbingu zinasikiliza namna hii. Yaani unaongea taratibu lakini mbingu ziko namna hii. Malaika amesemaje? Amesema kwamba nakushukuru. Okay. Yaani mbingu zina attention hivi. Hasa mtu hana ubora. Akikabwa ndo anaanza baba, baba wewe baba.
Ketia kwenye kiti cha juu mbinguni ndio unakokaa, miguu yako iko huku chini. Ambia itafute iliko. Inaweza ikawa Rwanda, kaitafute. Kwa haijalishi unaombaje, ubora wa mwamini ndio unaomfanya atawale katika ulimwengu wa roho. Ubora, ubora, ubora. Hata kama ubora unapatikana kwa shida, lakini unakupa raha. Unakupa raha. Wewe mwenyewe unajiona kabisa, mimi nikimtamkia mtu ni kinywa cha Mungu. Nikimtamkia mtu ni kinywa cha Mungu. Ni kinywa cha Mungu. Angalia mtu ambaye anatambulishwa kwamba ni bora. Anamwambia Samueli, usinililie tena juu ya huyo Sauli, kwa maana nimejipatia mfalme katika nyumba ya Yese. Yeye huyu ni bora, atayatimiza mapenzi yangu yote. Angalia ubora. Ubora hautafsiriwi kwa umbo. Hautafsiriwi kwa umbo. Na ndio maana hii kitu iliwapa shida sana kati ya mfalme wa Israeli na Daudi. Yaani Goliath alikuwa, yani jeshi la Israeli limeshika makomando na Goliath akitoka hivi kichwa ikoa watoto wameingia mashimoni. Alafu Goliath akirudi nje, akiingia ndani wanaanza kusema, wewe humjui Mungu wetu wewe. Yaani wewe tutakuwa leo, tutakuwa. Akitokeza namna sasa, mmesema wote wameingia mashimoni. Sasa wanapelekewa, kishajificha kwa wanapelekewa chakula. Na Daudi naye aliambiwa, nenda ukawape kaka zako chakula. Waoga waoga wale, kawape chakula wale. Zikaandaliwa si ni tambi zile si nini, peleka wakale. Kufika kule Daudi alimwangalia yule Goliati, alafu yeye akajiangalia ubora. Alafu anawaambia wale jamaa ya kwamba naomba mnipe nafasi nipigane na yule jamaa. Wakasema, wewe mtoto unaongea nini? Hebu nenda. Kaka zake ndio akagomba, akasema wewe aka katoto aka kabishi sana, toka bwana utakufa. Akaambia hapana, naomba mnipe nafasi nimpigane na yule. Akasema okay, mimi mnaponiona hapa, mwana simba alikuja akachukua kondoo, nilimnyang'anya, nikamchana chana, nikaokoa. Story ndio zikaanza kama kuwavutia. Lini iliyotokea lini hiyo? Akaambia subiria. Akasema sijafanya mara moja, hata dubu alikuja. Mnaponiona hapa mimi nimepigana na dubu, nipeni nafasi. Anajaribu kuonyesha ubora alionao wa uweza wa kifalme ndani yake. Wakamsema okay, tukaacha kaende. Wakamvalisha makombeo, nani, wakamvalisha mabuti, wakamvalisha sijui nini, valisha na ile lidude hapa la kukinga sijui nini. Dogo anatembea na mnaambia nenda kama hata kunyanyua buti hawezi. Sasa hapa mnanimaliza. Akavua, akasema nyinyi nipeni kombeo, nipeni jiwe hili, nitawaonyesha ubora. Akasema msidhani ya kwamba kitakachomuua ni hili kombeo, lakini Mungu wangu na ajulikane leo ya kwamba anapigana na Mungu wa Wafilisti. Na ndipo hapo tutajua ni nani aliye bora katika ulimwengu wa roho, kwa maana vita vyetu sisi sio vya mwilini. Akapewa, akalinyanyua lile kombeo, akalinyanyua, akalinyanyua, moja tu, moja tu. Goliati kama ligandishwe hivi, moja tu, Goliati chini. Jamaa hana hata kisu, akaenda kuchomoa kisu akamkata nacho. Akamwambia shetani akija kwako, kati ya si unaona hospitali ukifika kwanza wanakupima joto, eh? Unajua kile kitu kinabana namba. Yaani shetani anachokujaga kwanza kabla hajakuvamia anakuweka hapa kipima joto, ajue ubora wako ni asilimia ngapi. Sawa sawa, anakubanisha hapa na ile thermometer ya ubora, wewe unakola mara Umeenda Jumatano hii kwenye ibada toka ujage mwezi wa 4 ndo nakoroma. Hey. Akichomoa thermometer anakuta level za ubora hata 2 hazipo. Anafanya jamani, wanaangalia amekufa ama mzima, mbona ubora hausomi? Wanasema yani hapo ndio ubora wake, ni mzima na hema kabisa anakoroma, lakini ubora unasoma ngapi? 2. Wanafanya tena hivi, wanapima tena, wanakuta saizi nimesoma na 0 kabisa. Yaani inaonekana wakati tumeweka mara ya kwanza kuna lindoto ameliota na ule ubora hamna kitu. Unapimwa ubora wako. Shetani havamii mtu kijinga kijinga. Unajua watu wanadhaniaga kwamba shetani anaingiaga tu. Ukisoma ule ushuhuda, ukiusikiliza ule ushuhuda ule kijana, very interesting ule ushuhuda, very interesting. Nimeanza kuandikia sinema, very interesting, na nitakuhakikishia sinema itafanya vizuri sana sababu ni very interesting. Na mahali ambapo paliponivutia ni kwamba yule jamaa alivyoenda kwa bibi yake kwenda kukaa huko, ile tu amerudi, kumbe huku mama yake aliongozwa sala ya toba mtaani, ameokoka. Ila anarudi tu akashindwa kumvamia tena. Anasema alipofika tu kwanza, alipoingia pale ndani akaanguka, yeye ndo akaanguka, kisa mama yake ameokoka huko juu. Akashindwa hata kumloga tena kwa sababu mama yake ameokoka. Angalia alichokiongea pale mwishoni, kama unafuatilia. Anasema hivi, mara mama yake aliporudi nyuma akaanza kunywa pombe, alivyoacha wokovu, ndipo hapo sasa akaweza hata kuingia kumwekea sindano mguuni na kuanza kumtesa. Lakini anasema hivi, kabla ya pale hajawahi muweza mpaka alipoanguka chini. Leo hii ukiwafundisha wapendwa kwa habari ya kusimama kiroho, wanakuona kama vile yani si unaongea nini? Si unaongea nini? Muda mwingine hata mchungaji akiwa anasimama hivi, mimi sijuagi watu wanawaza. Yaani mimi najiulizaga watu wanatuchukuliaje? Hivi mchungaji akiwa anaongea hivi, watu wanatuchukuliaje? Wanajiuliza watu wanatuchukuliaje? Yaani watu wanatuonaje? Ni swali. Shetani kuna muda mwingine anaweza akakufanya umuone mchungaji kama ni mtu mwenye njaa anataka kuja kuchukua hela kwako. Yaani kama ni mtu mwenye uhitaji sana. Yaani kuna namna fulani, picha fulani shetani huwa anaiweka. Lakini watu wanachukuliaje? Tunapokuambia kwamba pandisha viwango vya ubora wa maisha yako ya kiroho, watu wanatuchukuliaje? Kwa sababu kuna nafasi nyingine ambapo mtu anaweza asichukue ujumbe kwa sababu anakuchukulia vibaya. Watu wanachukuliaje? Angalia, mimi sijiongelee na wengine. Mimi hapa mnaponiona sijabeba ajenda yote isipokuwa ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Ukiona naongea chochote, jua hicho ni cha Mungu. Nina mazingira yote ya kufanya starehe, lakini siishi maisha ya starehe. Siishi maisha ya starehe. Yule bwana yule nani Msimbo ataweza. Jumatatu nimekesha naye, nimelala kwenye gari kwa ajili ya ibada ya Morning Glory ya Jumanne. Jumanne leo nimetokea mlima, mlima silalagi kitandani, mimi nalala chini. Lakini nina vitanda sehemu nyingi sana ambavyo ni vya kulala vizuri. Lakini unaibeba ajenda ya Mungu, halafu unaipeleka ajenda ya Mungu, halafu sijui watu wanachukuliaje. Hapo ndio unaposhangaa watu wanachukuliaje, kwa sababu unapomwambia mtu, yani mtu anaweza akakuelewa mpaka aone mchawi amekuja kusema kwamba unajua mkiangukaga ndio tunawaloga. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu. Ndio anaogopa kwa mara mchawi kafanya nini? Kwa nini usiogope mchungaji akisema? Si kama unanipata ninachotaka kukiongea, eh?
Yaani mimi hapa na mchawi tukija tukikaa hapa, mchawi mimi nikamwambia jamani, kila asiyesimama nguvu za giza zinamvamia, usiposimama shetani atafanya hivi. Watu wanakusikiliza lakini hawaogopi. Mchawi akikaa akisema hivi, nimeacha uchawi jana, juzi nimeua mmoja, ni mlokole kama ninyi, lakini naona alilegalega. Nashangaa tu, Mungu wangu, Mungu wangu. Anaanza hapo toba, Mungu naomba nirehemu, nitakase kwa damu yako kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Mbona mchungaji anavyoongea huogopi? Unakuja kuona kuna namna ya watu wanapomchukulia mchungaji tofauti na wanapomchukulia nani? Mchawi. Hii ni challenge, ni changamoto. Na ndio maana leo nikikuhudumia kwa habari ya kuraise standard zako, licha ya kwamba tunasoma Biblia, mtu anaogopa kwa muda, akirudi nyumbani amesahau. Anyway, basi tumlaumu shetani. Tumlaumu nani? Shetani. Swali, tutamlaumu mpaka lini? Kama sisi hatutachukua hatua na kujua kwamba ubora wetu ndio unaotupa nguvu. Haleluya. Naomba nikuulize. Umesoma stori za wana wa Skewa, si ndio? Walilitaja Yesu, hawakulitaja Yesu? Mapepo walimtaja Yesu na Paulo. Mapepo yalisemaje? Hivi pale kilichokuwa kinaulizwa ni nini? Ni nini? Ni ubora. Ni ubora. Yaani Mungu anaweza akamheshimu mtu. Mungu akaonyesha ushindi kwa watu wengi kupitia mtu huyu. Kasome kitabu cha Mwanzo, cha Kutoka, utakutana na stori ya vita ambayo ilikuwa ikipigwa. Musa alikuwa akinyosha mikono namna hii, Israeli ilikuwa inashinda. Akishusha mikono namna hii, Israeli inafanya nini? Inapigwa. Si mmesoma hapo? Yaani mtu mmoja mkono wake kunyanyuka hivi ni taifa linapona. Mtu mmoja mkono wake kushuka, taifa linapigwa. You can imagine. Kwa Musa alikuwa akilala inabidi alale mikono iko wapi? Juu. Sasa ikafikia kipindi mikono yake wakawekewa mawe ili iwe imefanya nini? Na zamu ya watenda kazi kuishikilia mikono ya Musa iwe vipi? Mkishusha hivi kidogo dakika moja mnapewa taarifa watu 1000 wameanguka. Kwa hiyo inabidi asishushe, wabaki awe hivi. Akisema hata ashushe hivi dakika moja watu 500 wamekufa. Kwa hiyo inabaki awe ameshika hivi, amenyuka hivi. Analala, anaamka. Mikono anaishikilia namna hii. Usiniulize alikuwa anaogaje, mimi sikuwepo na Biblia haijaandikwa, sawa? Au alikuwa anaendaje washroom, mimi hiyo sijui. Umenielewa? Kwamba alikuwa anasindikizwa yeye na wale walikuwa wanamsindikiza walikuwa wanafanyaje? Baada sasa akimaliza anafanyaje? Hayo ni mambo yako, kasome Biblia. Umenielewa? Lakini ninachojua mikono ikiwa juu taifa linafanya nini? Mungu anataka kuonyesha kwamba kuna mtu bora kwenye kiti cha enzi ambapo haikuwezekana. Yaani pale haikuwa anasema labda Musa akinyosha hivi, baada ya hapo akishusha basi Haruni afanye nini? Anyoshe. No, ni Musa, Musa, Musa peke yake. Na kuambia hivi, wewe ukiwa na ubora unaweza ukatawala familia yako, unaweza ukatawala nyumba yako. Angalia wewe kazini kwako, kuwa na ubora tu. Ukishakuwa na ubora, fika tamka neno kanisa kule kazini kwako. Tamka neno namna hii. Utakuta watu ukianza kutamka neno, watu wanaanza kushika dari. Wanasema samahani, naomba uende taratibu. Ongea taratibu, sawa? Ili watu wafanye nini? Ushaona ile unaanza kuongea, mtu hata hajajua unaongea nini, anakusisitiza uongee nini? Taratibu, aendelee kufanya nini? Kuandika. Kama hauna ubora wa kiroho, watu wanashika dari, wanakusikiliza.
Alafu baadaye ukidonoa kamoja ndo wanashika wanakaandika, ndio wanashika tena dari. Yaani kwamba wanatafuta kinachopatikana hapo. Sawa? Lakini ukiwa na ubora, the moment unaanza kuongea attention, Mungu anaweka attention. Na ndio maana Mungu huwa anasema hivi. Umesomaka Biblia akasema Mungu akainua wavizi yao. Sawa sawa? Unajua wavizi yao eh? Wavizi yao. Yaani wale lile jeshi linavyoondoka kwenda kupigana na Israeli. Sawa sawa. Tuanzie tu pale Yehoshafati. Yehoshafati akaomba. Mungu akathibitisha kwamba Yehoshafati ni bora. Kainunua vita. Na ndivyo ilivyokuwa hapo. Mungu hanunui vita ya kila mtu. Nikuhakikishie. Mungu hanunui vita. Usije ukasema Mungu huwa ananunua vita. Usiseme huwa ananunua vita. Ni akinunua kwako, amenunua kwa sababu wewe ni bora. Kuna nyingine anakuacha upambane nayo mwenyewe. Kuna vita nyingine Mungu anaziruhusu, anasema hivi, nimwendea sasa, piga ila usiue. Mungu anaruhusu tu. Piga ila usifanye nini? Piga niachie yuko hai, usiue. Shetani anaweza nimpige nimuondoke mwezi wangapi? Mwezi utakaochoka, lakini usimuue, usimuue. Lakini kuna mwingine akitaka kupiga anasema vita sio ya kwake, vita ni ya nani? Akasema nyinyi mtakaa kimya, mimi nitafanya nini? Nitapigana. Nyinyi kazi yenu ni kuimba tu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake zadumu hata milele. Anasema hivi, Mungu akainua waviziao. Unajua waviziao eh? Waviziao eh? Yaani kwamba una watu watatu wanakusema, alafu wanajisahau message wanakutumia wewe. Ukiona hivyo imekutokea ujue Mungu amekuinulia waviziao. Waviziao. Watu wakitaka kuja kukupiga, kilichotokea kwa Yehoshafati, njiani wao wenyewe wanaanza kugombana. Njiani wanaanza kugombana. Yaani watu wawili wamekuja kutaka kuvamia nyumba yako, wanaanza kupigana risasi wao wenyewe. Bwana, tunaenda kumvamia CCP. Tukifika pale tukikuta milioni 2, we ya kwako ngapi? Mimi ya kwangu milioni 1.5. We ya kwako ngapi? Milioni 500,000. 500,000? Yaani wewe uchukue milioni 1.5 500,000? Hamna, ni milioni 1 kwa milioni 1. Hajafika hata kwa CCP. Baada anza hamna ngumi, haiwezekani 500,000. Pum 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 pum. Yaani wanaanza kupigana kabla hata hawajafika wapi? Hapo ndio maana ya Mungu anainua wavizi yao. Mungu anainua nini? Aina nyingine ya kuinua vizi yao. Yaani wakati wao wanakuja kukuteka na wao wanatekwa. Na wao wanafanya nini? Wanatekwa. Usaliti mwingi sana ni namna ya Mungu anavyoinua wavizi yao. Mungu anainua wavizi yao. Anainua wavizi yao. Kuna nyakati Mungu ananyanyuka tu anakutetea. Jana amenijuza, amenichekesha. Tulikuwa na mke wangu tunaenda sehemu. Sasa nikakimbia sana. Sisi tulikuwa tunaenda wapi? Kununua hizo nani? Hizo ruvas hizo, si ruvas hizo. Sasa nikawa naendesha nikakimbia sana. Nilivyokimbia sasa mimi nikawa na wenzangu wanatembea taratibu. Nikaona mbona hawa wananichelewesha. Nikapiga tu ile tu fya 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 mbele. Ile inafika mbele kumbe wewe unajidai unajua sana eh. Pembeni matrafiki. Mke wangu akamwambia matrafiki yao. Nikamwambia ina shida, nikapaki. Nilipopaki trafiki anakuja kwa mkwala. Hasa mimi hapo nikafungua, akagonga kong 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 kong. Ameshika ile ndani yake hivi. Nikafungua kioo. Aliponena siongei mengi. Akasemaje?
Akasema ibariki nikamate mwingine. Aambia ibariki nikamate mwingine. Na mimi nikasema na ibariki, akasema wewe nenda. Kwa kuna namna Mungu anakuinulia watu waviziao kwa njia mbalimbali. Kuna wengine atawagombanisha, kuna wengine atawapatanisha. Sawa sawa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu anainua waviziao, lakini lazima kuwe kuna kitu kinaitwa ubora. Sikia, watu wengi wao wanadhani unavyoingia kwenye maombi eti mkiomba lazima mjibiwe. Si kweli. Asilimia kubwa ya wengi wanaoingiaga kwenye maombi wanatokaga bila majibu. Halo. Sio wote wanaoingia kwenye maombi wanatoka na majibu. Asilimia nyingi wanaoingia kwenye maombi wanatoka bila majibu. Kwa sababu ubora. Ubora. Na ndio maana mwingine mwenye ubora anaweza akasema hivi, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Halafu mwingine akaja, natangaza baraka, oh bariki, na bado asibarikiwe. Issue sio umeomba kwa muda gani. Issue sio umeombaje. Issue ni ubora. Ubora. Na ndio maana hata Biblia imeeleza ubora wa maombi. Akasema hampokei kwa sababu hamuombi. Hata mkiomba mnaomba vibaya. Anaeleza ubora akisema hivi, maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa nini? Kwa bidii. Kuna ubora, kwamba wewe una ubora wa bidii. Anaongelea maombi ya imani. Anasema hivi, maombi lazima yawe ni maombi ya imani. Kama maombi hayana imani, hayana ubora. Ni nani anayeleta maombi ya imani? Ni mtu. Lazima uombe uwe una ubora. Muombe Mungu akupe ubora. Mungu akikupa ubora, chochote unachokiongea ni Mungu anasema. Ukitembea ni Mungu anatembea. Ukicheka ni Mungu anacheka. Ukinuna ni Mungu amenuna. Kwa sababu ya ubora. Ubora, ubora, ubora. Haleluya. Geukie jirani yako mwambie mara tatu, ubora, ubora, ubora. Unajua kuna nyakati watu wanajiuliza maswali mengi, lakini kumbe majibu ni mepesi tu, ubora. Haleluya. Ni nini? Anayenyanyua ubora ni nani? Ni mtu mwenyewe. Kuwa na mwendelezo, kuwa mwaminifu, mpende Mungu, tembea kwenye ratiba. Kila unachokifanya kinaongeza ubora wa maisha yako. Haleluya. Kila unachokifanya, mwambie jirani yako, kila ninachokifanya kinaongeza ubora.
Kinaongeza ubora.
Mwambie hata leo ulivyokuja, kuna ubora unaongezeka.
Hata leo ulivyokuja Kuna ubora unaongezeka.
Hata maombi yako ya leo, yataunganishwa na ubora uliopokea leo.
hata maombi yako ya leo Yataunganishwa na ubora uliopokea leo.
Bahati nzuri kuna watu ambao huwa wanajichunguza wao wenyewe, wanajua maombi niliyoyaomba leo ni kopo tupu. Haujawahi onaga? Unaomba mpaka unasema yaani unaomba katikati ya maombi unaanza kucheka sasa. Haijawahi kukuta? Unaomba mwenyewe unajihukumu, unasema hapa maombi hamna kitu, bora nikalale. Na ndio watu wengi wanakataga tamaa. Unakuta anaanza wale wanaanzaga mtakatifu mtakatifu mtakatifu, wale maili zao ni chache sana. Sawa sawa, maili zao ni chache sana. Anapiga dakika moja, Mungu na kushukuru Mungu, alafu yani Mungu anaanza tu kucheka. Yani anaanza kucheka kwa ajili ya nini? Ye mwenyewe anayahukumu maombi yake, anaona hapa hakuna, yani hamna kitu kutokana na ubora. Na kuna siku nyingine unashangaa umeomba we mwenyewe, ile ubora wa maombi we mwenyewe unausikia ndani. Ishatokea hiyo ndani, unaona umeomba.
Kuna mtu mwingine anaomba, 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 anaomba. Na ndio maana maombi ambayo hayana ubora, hata yenu unakuta unaomba na glasi ya maji iko pembeni, si ndivyo? Koo linawaka moto namna hii. Unashushia glasi. Mungu mtakatifu, mambo mengi. Ubora. Na ndio maana jana nilikuwa usiku wa leo nadhani kama angalia kwenye status nimekumbusha kwa habari ya maombi. Organize maombi yako yawe bora. Lakini kabla hujafanya organization ya maombi yako, jitahidi na wewe nini? Bora. Ubora ni kuanzia maisha ya kila siku yanayokufanya wewe bora. Ubora hauji siku moja. Ubora hauji siku moja. Ubora unakuja kila siku. Haleluya.
Amen.
Unajua, kwa mfano kuna changamoto kubwa ambayo tunaipata. Yaani ubora wetu sisi ni kama wadada na wamama wa HVC. Wadada na wamama wa HVC kwenye sherehe zao unaweza ukawapotea. Si ndivyo? Au naongea uongo? Mpaka mimi muda mwingine napoteaga namuuliza mkangu, nani huyu? Nani huyu? Nani ama huyo ni Kristo? Ah, huyu nani? Nilikuwa simjui. Nani huyu? Ah, huyu ni mtu fulani. Wanajipendezesha vizuri, sio wanapakaga nini, wanaweka vizuri, wanakwako vizuri, hata wakiingia wanacheza namna hiyo wamependeza. Na waangaliaga hivi, mnajuaga nawazaga nini? Nawaza hivi kweli Jumapili hawa watakuwa Jumapili ijayo. Mimi ndio nawazaga hivyo, umeelewa? Na ukweli Jumapili ijayo utaona kabisa wanakuja, yani kama vile zile waliziazima vile washazirudisha. Umeelewa? Yaani bana jizani, yaani mpaka naombaga Mungu, kwa nini hawa mama huwapi mwendelezo? Mwendelezo unafeli wapi? Mwendelezo unakuwa wapi? Unashindikana vipi kutoka kama sherehe? Jamani wa mama, sherehe yenu zinafuata. Hebu ombeni Bwana awape mwendelezo. Sasa ndio ubora wa kiroho ndio uliopo. Unakuta mtu ubora wake ndio kama zile sherehe za wamama, kwamba leo anatokea vizuri, baadaye unakuta yuko kawaida. Yupo kawaida. Na ndio maana huwa naambia hivi, jifunze kulinda ubora. Sawa sawa? Jifunze kulinda nini? Ubora uwe endelevu. Kuna somo moja ambalo nadhani kwenye taasisi kubwa, na hata si wasanii tushafundishwaga hiyo. Kuna kitu kinaitwa professional behavior. Professional behavior, yani wewe ukiwa na title, either mtu maarufu ama una title fulani, sawa sawa, hakikisha una maintain vitu muhimu. Usigombane gombane, sawa sawa. Ukienda kwenye sherehe, kula kwanza nyumbani. Sawa sawa. Kwenye sherehe unaenda kufanya nini? Unamaliza unakula vile, unaweka tupande tuwili tutatu. Watu kikwambia wanajua ni maisha yako, kumbe ushajigongea msasa wako nyumbani, uko level kabisa, umeelewa? Unalinda heshima. Sawa sawa. So unafika pale unaanza ongeza kuku amekushinda huyu, leta huku, leta huku. Ni professional behavior, lazima ina mwendelezo. Sawa sawa, ni mwendelezo. Yaani hata kama una tafunaga hadi mifupa yote, unaacha unga tu pale. Yaani ukifika kwenye sehemu fulani we acha, yaani kata tu hivi, kata hivi, kata hivi, acha. Angalia tusemane nyinyi mngekuwa nyumbani, lakini umenielewa? Ile ni mwendelezo. Sawa sawa, ni mwendelezo. Lakini ana haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Alafu najisifia kwa members wako, mimi siachagi kitu. Mimi kama mnaona aibu shauri lenu. Ubora lazima uendelee, ubora. Kila siku lazima kuwe kuna ubora. Ukifika kwenye meza unapitisha, wacha kutilia wanachotaka kutilia, sawa sawa.
Hii tabia kwanza kuwachekea wanaogawa kuku, achana nayo. Hivi ni vitu vya ajabu na vya aibu. Na kwanza kumwambia hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hiyo. Acha akikupa chochote akupe, akisema vimeisha usema thank you, naenda. Yaani pale ujue kwamba kuna watu wanakuona. Kesho na kesho kutwa wanaanza kuomba maombi, Mungu wanaonisema mimi wawe kama makapi mbele ya upepo. Wanakusema nini? Tabia yako mwenyewe. Wakikusema unaambia wewe makapi kama mbele ya upepo. Lazima uwe na ubora. Tengeneza ubora. Sawa sawa. Na ndio maana wengine uchumba mapema kabisa, watu wanakutoa mapema kabisa. Ndio mchumba wako umeona naye siku ya kwanza amekutoa outing. Unakula unaambia vipi? Umebakiza, unakusanya vya kwako na vya kwako, ambia nifungie. Ah, tayari wewe ushapigwa knockout. Unaondoka na foil umeiweka kwenye kipochi. Mme anaangalia anambia, hivi huyu mke kweli huyu? Yaani lazima vitu vingine, yani kipindi unaitwa vile kula zako chakula nyumbani, ukifika pale yani unakula kama utaki hivi. Sawa sawa eh? Unadododoa kama ule nani afu asante, mimi sili sana, sili sana. Unatengeneza picha, mtu akiondoka anaona da, hivi binadamu malaika yule. Lazima utengeneze nini? Ubora. Haleluya. Hata Mungu anataka nini? Ubora. Mwambie jirani yako, Mungu anataka ubora. Amen. Mungu abariki sana. Unaweza kusimama sasa.